Kwamba Simba pale mbele imeenea. Kocha wa Simba Robertinho amesisitiza kwamba msimu huu ni bandika bandua na mashabiki wataanza kujionea weekend hii kwenye Simba Day pale kwa Mkapa. Simba msimu uliopita ilikuwa na mapengo sehemu kadhaa kwenye kikosi, sehemu ya kiungo mkabaji na beki wa kati ni maeneo ambayo yaliwasumbua, lakini msimu huu kila kitu kimekuwa sawa baada ya timu hiyo kuwasajili Che Malone anayecheza beki wa kati, lakini pale kwenye eneo la kiungo mkabaji ambalo lilikuwa na Mzamiru Yassin na Said Kanut, ameongezwa Fabrice Ngoma ambaye anatajwa kuwa moja kati ya mastaa kwenye timu hiyo. Simba msimu uliopita ilifunga mabao 75 ikiwa ndiyo timu iliyofunga mabao mengi zaidi kwenye ligi kuu, wengi wakiamini kwamba hawawezi kusajili washambuliaji, lakini kocha Robertinho amefunga booster mpya na kutangaza rasmi kwamba amemaliza tatizo la kipindi cha pili. Ameomba siku 7 kupata kikosi cha pili matata zaidi, kwani tayari cha kwanza anacho. Msimu huu pale mbele ameshusha Luis Miquissone, Willy Onana, Aubin Kramo kuhakikisha wanafunga mabao mengi zaidi msimu huu, kadirio la chini mara mbili ya yale ya msimu uliopita. Hali hiyo imewatisha mashabiki wa timu pinzani ambao wanaamini kuwa hakuna anayeweza kukizuia kikosi hicho kutoa ubingwa msimu huu. Lakini ni rahisi kwa namba hizi kuamini kuwa mtu akienda kichwa kichwa atapigwa nyingi. Mchambuzi wa Bongopods ameweza kusema kwamba ameweka wazi kwamba karata yake ya ubingwa anaiweka kwa Simba, kwa maana ya kwamba msimu ujao jiulize kikosi cha Simba kiwe na Clatous Chama, Onana, Kramo na juu yao anakaa fundi Baleke. Mataifa matano. Kwanza itakuwa ni safu ya ushambuliaji yenye mastaa wa nchi tano tofauti: Chama kutoka Zambia, Luis Msumbiji, Onana Mkamerun, Kramo kutoka Ivory Coast na mshambuliaji wa mwisho ni Baleke kutoka Congo, kuonyesha kuwa wamepania mataifa haya yote yana nguvu kubwa kwenye soka la Afrika na yamekuwa yakitoa mastaa wengi ambao wanacheza kwenye klabu kubwa za Ulaya. Wana vitu. Msimu uliopita Baleke mwenye miaka 22 alifunga mabao 14 akiwa alijiunga na timu hiyo Januari kwa mkopo, kuonyesha kuwa ana uwezo mzuri zaidi wa kufunga mabao mengi zaidi msimu huu kwa kuwa atakuwa na muda mwingi zaidi wa kucheza. Kwa upande wa Onana ambaye alikuwa na anaitumikia Rayon Sports, inaelezwa ameshaonyesha mambo makubwa kwenye kambi ya Simba akiwa na uwezo mkubwa wa kukimbia na mpira, kupiga mashut na kutoa pasi safi za mabao. Naona kama kuna timu itakuja vibaya, itachapwa mabao mengi. Onana anaonyesha vitu vya hatari uwanjani, ana uwezo wa kufanya kila kitu ambacho mchezaji wa juu anatakiwa kufanya, alisema Ahmed Ally, msemaji wa Simba. Pamoja na pasi alizotoa Onana, alifunga mabao 10 kwenye msimu wake wa mwisho nchini Rwanda, akiwa ameshatajwa na Chama kuwa ni usajili bora kwa Simba msimu huu. Kwa upande wa Kramo ambaye mashabiki wamekuwa hawajamuelewa sana, huyu ni kati ya wachezaji wa juu ambao wanatajwa kuwa wanaweza kufanya mambo mazuri kwenye eneo hilo msimu huu. Tuna wachezaji wenye kiwango kizuri, vipaji vya hali ya juu. Kama ukimtazama Kramo anavyocheza, anakuonyesha kuwa anaweza kufanya jambo lolote uwanjani. Pasi zake ni nzuri, ushirikiano wake na wenzake uwanjani ni wa hali ya juu, lakini anajua kufunga kwani ameshatuonyesha hayo mazoezini, alisema kocha wa Simba Robertinho. Winga huyo wa kushoto alifanya ASEC Mimosas kuwika msimu uliopita huku akionyesha uwezo wa juu kwenye michezo yote ambayo alicheza. Kasi yake lakini cross zenye macho zitaifanya Simba izalishe mabao mengi msimu ujao na kuwatisha wengine. Pia faida nyingine kwa Simba ni kuwa na uwezo wa kucheza sehemu zote, kulia na kushoto, akiwa sasa ana umri wa miaka 27, umri ambao ni bora kwa washambuliaji. Kwa upande wa Luis mwenye miaka 28, umri mwingine safi kwa washambuliaji. Mashabiki wamekuwa hawana wasiwasi naye kwa kuwa wanakumbuka kazi ambayo aliifanya hadi kusajiliwa na klabu bora Afrika Al Ahly, ambapo alicheza michezo 21 na kufunga mabao matano. Kucheza tu pale kunaonyesha yeye ni bora. Huyu ni kati ya wachezaji ambao wana muunganiko mzuri na Chama ambaye walifanikiwa kuonyesha uwezo mkubwa wakiwa pamoja. Wakiwa na ni mafanikio ya Simba ya kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika hivi karibuni yalianzia kwao. Kufunga mabao 10 kwa msimu haliwezi kuwa ni jambo la ajabu kwake, na kama mstari wa mbele wote unavyoonekana ukawa fiti, hakuna anayeweza kuwazuia kutoa ubingwa. Mashabiki wasubiri kuona uwanjani. Naamini bado ubora wangu ni wa juu na naweza kufanya zaidi ya pale kwa kuwa nimejifunza mengi zaidi. Sio kweli kwamba nimeongeza uzito, nipo kwenye kilo sahihi, alisema Luis Miquissone. Chama pamoja na kufunga, lakini washambuliaji hao wakae mkao wa pasi za mabao, kwani anatambulika kuwa ni fundi wa kazi hiyo, akiwa msimu uliopita alitoa pasi 17 zilizozaa mabao mengi. Mabao 37 nje. Kama hawa wataanza, sio ajabu Simba ikawa na wachezaji wa akiba hatari zaidi. Moses Phiri ni kati ya wachezaji mahiri wanaokaa nje Simba, lakini mashabiki wanaamini walitakiwa kuanza kutokana na ubora wake. Msimu uliopita alifunga mabao 10 kwenye michezo michache, lakini usisahau kuwa kikosi cha juu hakina mfungaji bora wa msimu uliopita Saido Ntibazonkiza aliyefunga mabao 17, lakini pia John Bocco ni mshambuliaji hatari ambaye michezo michache tu alifunga mabao 11. Tusubiri tuone, ukijumlisha mabao hayo ya watatu utapata mabao 37 yamekaa nje. Hii ni Bongopods, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa kwanza kupata new updates kila siku, kila saa. Upi mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kueleza hapo kati?